Yaani yeye ndo alikuwa anazuia. Ila Kayoko na marefa wa Tanzania, kama mpira unaenda hivi, kwa kweli hawezi kutoboa. Simba haipendwi, Simba haipendwi.
Ateba kashinda kutembea leo.
Kashinda kutembea vipi?
Kutana na Baka.
Hapana, Ateba katembea. Ateba katembea. Baka yupi? Ateba hujaona kadi, kapewa kadi ya njano? Hujaona? Ateba katembea na mpira umechezwa vizuri kwa upande wa timu yangu ya Simba, namshukuru Mungu, lakini leo nimeuliwa na Kayoko. Nimeuliwa na nani? Na Kayoko. Na hii kauli mwana Simba yoyote utamwambia ubaya ubwela, ubaya ubwela. Kilichoniumiza mimi sio kufungwa na Yanga goli moja. Kilichoniumiza kwa nini marefari wanawabeba sana Yanga? Sio wamebebwa lile goli, wamebebwa. Mbona lazima Mbona lazimeni?
Mmejifunga.
Kayoko mpira kwanza kucheza wapi kwanza yule Kayoko yule?
Ngoja, mbona lazimeni kwetu kanyosha kwamba offside, kuna offside pale?
Hakuna offside bado.
Mpira hujapigwa, kanyosha kibendera. Haujapigwa, kanyosha kibendera. Haya, kuna penalti ya Kibu Dennis kaitoa nje. Kwa hiyo Kayoko na malazimeni wake lao moja. Mungu anawaona.
Kwema, unaitwa nani?
Safi vipi? Naitwa Salema Simba.
Pole na matokeo.
Nashukuru.
Ulitarajia leo utafungwa?
Lakini hiyo pole yenyewe hiyo na maana ya kulazimishwa.
Kwa nini?
Yaani maamuzi ya refari ni ya kama yamepangwa kwamba lazima Simba wafungwe ili maisha ya mpira yaendelee.
Kwani mlishinda goli limekataliwa?
Tumefungwa goli lile pale sio offside, kasema offside, tukasema sawa. Mchezaji wetu akikwatuliwa anaambiwa twende tu, twende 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 twende. Wako ukimgusa itenge hapo. Kibu Denis ameangushwa ndani ya boksi, ameitoa nje. Yale ni maelekezo maalum kwamba Simba afungwe ili wao waendelee kucheza. Sio mbaya, sisi tunaendelea. Ndio maana Yanga toka waanzishwe mwaka 35 kimataifa wanafeli kwa sababu wanategemea ligi ya hapa. Ukitaka kulijua hilo, angalieni Simba anachukua kombe mara 4, ligi yetu kwa ubora iko namba 5. Simba ana drop kuchukua kombe, anachukua Yanga, si ligi yetu imedrop, imeenda nafasi ya 6.
Tayari mshacheza mechi 6, mmeshinda mechi 4, mmetoa sare mechi 1 na mmefungwa leo mechi 1.
Hiyo yote
Je, unahisi matokeo haya mnaweza mkachukua kombe ambalo mlipoteza misimu mitatu mfululizo?
tutalichukua endapo marefari watajirekebisha. Ila kama mipango haitokuwepo watachukua wao mpaka siku wakisema basi basi, na sisi tunashukuru. Lakini kama wakienda kwenye sheria za mpira, sisi tutabeba ndoo mpaka Mungu anasema nyie jamani Simba basi. Sisi tunajua mpira na tunaujua kweli kweli. Angalia mpira ulivyokuwa unachezwa. Hebu niambie mara ya mwisho wewe kuona mchezaji wa Simba kamchezea wafu mchezaji mwingine katolewa nje kaenda hospitali. Mara ya mwisho uliona lini? Lakini sio kila siku mchezaji anachezwa alafu anarukiwa, lakini waamuzi hata kadi hatoi, anamwambia fresh tuendelee.
Wanasema wachezaji wa Simba hawana fitness vizuri. Ni kweli?
Wangekuwa hawana fitness, ungeona watu wanaanguka, wanaomba maji kila dakika. Wao ndo wanalazimishwa waonekane wabovu, hali wa kwamba wachezaji wa Simba hawana ubovu huo wanaowafikiria.
Mshaanza kutoa kelele mapema.
Sisi hatutoi kelele, ila tunaelekeza mamlaka za nchi zione waamuzi wetu wanavyokuwa wanatufanyia. Sio vizuri. Yaani hatulalamiki, ila tunatoa maelekezo kwamba yanayofanyika sio mazuri kwenye mpira, unaharibu nguvu za watu.
Umeona Christian Ateba alisema yeye atashinda leo, lakini hajafunga.
Ametembea, amecheza anavyotaka yeye, ila alivyokuwa anakabwa na watu watatu, wanne, watano, sawa, sio mbaya, lakini kwa mpira kamiliki anavyotaka yeye.
Sio kauli yake ndio ilimponza mpaka aweze kukabwa hivyo.
Yule ni mchezaji basi. Yaani kama vile mwandishi wewe wa habari una haki ya kunihoji mimi, na yule ni mchezaji ana haki ya kuongea kwamba yeye yuko kazini na kazi ndio ile mmeiona wote. Wewe mwenyewe mwandishi umekubali, umempa tiki Ateba pale alipocheza. Amecheza mpira anavyotaka.
Mchezaji gani wa Simba leo amekufurahisha?
Huyo wa kwanza leo ni Ateba.
Mwingine
Wa pili Ahoua amecheza vizuri, anaweka timu, anaitembeza timu inavyotaka. Ni vile tu maamuzi yale yamefanyika vile. Tunashukuru matokeo yalivyotokea, tunaendelea mchezo ujao basi.
Max Nzengeli, mechi ya tatu mfululizo anawafunga. Nyinyi hawaumi?
Sio mbaya. Sisi hatuumii, tunawapa well done walichokifanya kwa maelekezo ya refari wao, fresh wamepata na wao wafurahie.